Unajua politics ni kitu ya interest. Kila mtu ako na interest yake, na hiyo interest yake lazima pia tuweke interest ya party mbele, na iko watu waoni hiyo interest ya party mbele, wanaangalia yao sana. Sifuna iko vitu zingine ambayo anasema anaweza sikuwa anasema ukweli. Kitu fani na Raila Odinga ambayo ilikuwa baba yetu, ile kitu anaambia Obinna ni tofauti na ile anaambia ule, na kitu tofauti anaambia huyu. So wewe unaona ni kama wewe uko right sana, na kumbe the same same thing ambao alikuwa amekwambia pia ule aliambia, na wewe unaona ni kama wewe ndiye alikuwa amekuamini sana kuliko hao watu wengine. Unaona, for now baba alikufa, baba alishakufa. Wakina Sifuna tungekaa chini tuwache mambo ya nani anafaa kuwe nani, nani hafai kukuwa nani, tungekuwa pamoja.
Okay.
Unaona, lakini mambo ya kupiga kifua ya kwamba oh, baba alisema nini nini, tunaweza simamisha president candidate nani, tunaweza simamisha president candidate, supporters wa Odinga waende wampigie kura? Hakuna. Hata Sifuna mwenyewe leo akipewa hiyo ticket asimame president candidate, hakuna mtu atapigia Sifuna kura. Hizo ni maneno. So kwa nini tu risk na tujajiprepare kwenda kwa hiyo World Cup? Si tucheze na ile timu iko ambayo tayari wako na hiyo cup, tukijipanga ndani.
Why do you have beef with Sifuna?
Manini beef mimi na Sifuna? Sifuna sina beef na yeye. Nimekwambia politics about interest and business. Sifuna last election ambayo tuli nini iliisha 2022. Obinna, mwanaume mwenzako ambaye anaweza kukuharibia hii kazi yako leo, ujue ya kwamba huyu ndio mtu anataka kukurudisha kwenyu, either Kisumu ama Siaya ama nini, huwezi sikizana na yeye na huwezi patana na yeye.
Okay.
Wakati nilipewa ticket ya ODM direct, ambayo hata yeye mwenyewe alipewa the same same ticket direct. Nakumbuka hiyo siku ya nomination tulikuwa pale Karen, akaenda yeye na Wanyonyi wakaenda kuambia baba ya kwamba asinipe hiyo ticket, hiyo ni area yao, hiyo area ambayo naenda kusimama ni area yao, na area ya Landimawe.
Area gani hiyo? Oh, ulikuwa unasimama Landimawe.
Yes, sisi nilikuwa nishasimama 2013, 2017. 2017 ilikuwa vita kubwa sana among Luos na Luhya kwa sababu ya hiyo kiti. Mpaka mama akaniambia na baba akaniambia make sure umeenda ukasupport huyo mtu. Ikapata kama Sifuna ndiye ametolewa nyumbani, tulikuwa tunasaidia Sifuna campaign mimi na Steve Mbogo. Unaona? Mimi na Steve Mbogo tukiweka mkutano ya Wajaluo na Waluhya Stadium. Huyo mzee akisema ya kwamba mimi Gaucho na unisaidie tu hii nipate pesa ya kuretire, then 2022 mimi nakuachia sasa, juu mimi ni mzee, yanaenda ya miaka 15. Ikifika 2022 yule jamaa akasema hapana, eti yeye lazima aende kwa debe. Wakati baba amenipea ticket, napewa ticket direct, Sifuna alienda akasema hapana, hafai kupewa. Sifuna hakujua vita nishapiga ODM by that time, yeye akitolewa nyumbani. Unaona? Unajua mtu Obinna, mtu akitolewa nyumbani leo apigiwe simu akwambie uza kuku kuje kesho ingie kazi. Unajua mtu akiingia leo Nairobi na ingie kazi kesho, kesho kazi kesho na apate kazi ya 30,000, aende pa rent nyumba ya 6,000 ama 10,000 huko Pipeline, na apate huyo ushakaa Nairobi miaka 10, aone bado huna kazi, anaona ni kama wewe ndio hutaki kazi na kazi ni mingi. Anasahau yeye amepigiwa simu na ameuza kuku akakuja. Yeye kazi ikiharibika leo anaingia country bus, anarudi wapi? Ushago. So Sifuna wakati alikuja, yeye hakujua struggle ambayo nime struggle nikipigana kwa hii nini, akakuwa ya kwamba nisipate hiyo ticket. Yeye akapewa yake direct, mi kupewa meeting. Sifuna aliweka meeting ya walio, nafikiri iliwekwa pale viwandani. My friend, nilifika na tumebaki 3 weeks to election, alishika microphone akakampenia independent ambao ni mtu wao. Nika lose kura ya MCA na kura 7 area ya ODM Secretary General. Huyu ni mtu kama ningekuwa ni kuchanganyikiwa ningechanganyikiwa mbaya sana. Huyu ni mtu utampenda? Kwani ni mrembo? So hapo ndio beef hiyo, si hapo ndio mambo yangu na yeye iliharibika.
Ilianza.
Na akanini na akasema na akaongea na Kiluhya, wapee huyu mwana weru, mpee huyu. Na ni independent na sasa ni Secretary General ya party. Nika lose hiyo kiti na 7 votes. Sasa ningekuwa naitwa mheshimiwa. Alafu huyo ni mtu unaniambia Gaucho eti ni nini? Anajua, si eti ajui, anajua. Hata Wanyonyi alienda nyumbani, akienda nyumbani alijua Gaucho hata angepewa tiketi 10 ya governor singemsupport, kwa sababu kama mimi unitaki, kwa nini mimi nikutakia?
Okay.
Yeah.
Then what's the beef with Babu?
Babu sina beef na yeye. Hata tunaongea, hata jana tuliongea.
Okay.
Tunaongea ile kitu iko ni ndugu yangu mkubwa. Ni ile mimi sijaijua Babu anataka nini katikati ya governor, katikati ya kingpin, katikati ya party leader, katikati ya ile kiti Udungu Randa, ile ya wazee wa Wajaluo. Hajaamua. So hapo ndio inanichanganya kwa sababu huwezi kuwa iko Wajaluo wanaitanga kaltako. Huwezi kuwa ya kwamba unataka kila kitu. Lazima ile hata Saitani amewachia Mungu kazi yake, Mungu pia amewachia Saitani kazi yake. So ndugu yangu Babu akideclare kwamba juu mimi sitaki governor, akisema Gaucho mimi hii ndio kitu nataka. Mimi kwa nini nisimsupport? Lakini ukisema unataka party leader utoe Oburu, wewe ndio best, wewe ndio kingpin, wewe ndio nini, wewe ndio nini. Alafu unajua historia ya kingpin, Obinna, watu wanaongelelea kingpin. Hey, unajua king, mtu hiyo familia ya king ndio nafikiri wanakuanga na hiyo pin. Hiyo king pin. Wewe mtu anaweza fungua hiyo simu yako ukifunga kama hujampea pin.
Gaucho, stop, stop, stop thinking that way. You're losing it. Let me ask you a very simple question. We all know that Babu said he wants to be governor, and you can't say you want to be kingpin. It is something that is visible. It's ni upako, ni juogi. Unaita juogi.
Yeah.
And if you look now on the ground, let's talk about the Luo nation. Forget about Luhyas, Kambas, Kales, whatever. If you look at the Luo nation right now, who has the juogi? Be honest with yourself. No, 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 no. Just be honest with yourself, Gaucho.
Obinna, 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 Obinna my brother.
Hata mimi nisikuseme, who has the juogi at the moment?
Unajua juogi ipatikani kwa Twitter na Facebook.
Gaucho, stop ignoring the fact it is in your face.
Sasa mimi sija ignore my friend. Wacha nikuulize.
You will not see the truth even if you are slapped with this on your face.
Wacha nikuulize leo. Wacha nikuulize leo. Nataka nikuulize. Leo Babu amesema anaenda Ruaraka. Leo Babu asema anaenda Ruaraka, kesho aende Ruaraka, then kesho hiyo ingine Winnie atangaze mimi pia naenda Ruaraka.
Yes.
Unafikiri wakina nani watu wengi wanataka watafeel nani wanataka kusikia nani anaongea?
You're comparing Winnie with Babu.
Ai, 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 ai. Obinna.
Bro, are we being serious right now?
Obinna, Obinna, kwani siko ODM na mimi si Mjaluo, mimi si feel juogi.
Gaucho, Winnie is a movement. I respect Winnie, and Winnie is the daughter for Baba.
Babu atafute governor. Hiyo story ya Kingpin. Wewe unajua baba ndiye akuja kwa Kingpin alichukua miaka ngapi?
Skia.
Nakuuliza tu Obinna.
It took a while, but Babu is not looking for kingpin.
Miaka ngapi?
He already is. It's just that a lot of people are in denial of, oh, you know, nini, nini.
Nani huyo?
Bro, you are... Okay.
Wakina nani hao wanakataa?
It's fine.
Mimi
Wewe ni mmoja wao. You are one of them. Ati, oh, ati unajua
Obinna na unajua Obinna, wacha nikwambie.
bwana wewe.
Wewe ni mfuasi ambao ni mzuri.
Aya.
Ile kitu mimi nataka tu niambie katikati hizi vitu tano anataka nini?
Sikia. Okay. He wants governor.
Then uniambie 1
He wants to be the governor. He already is the kingpin.
2
And not only of Luos. 90% of the youth in this country are listening to Babu. Bro, I went to MC the Oketch Salah and Comrades event. I was the MC. I was paid as an MC. Nikaenda kwa MC, bro. Now let me tell you the story, okay? So, Oketch Salah is doing Linda Comrade Initiative, which is, he's doing something for the comrades. Niaje Obinna, MC, I'm like, good, that's what I do. That's my business. Where's my money? I'm going to MC. Boom. Get on stage. We are MCing, we are doing the event. Do you know what the comrades were saying?
Niliona walisema Babu.
Walisema Winnie. Walisema Winnie.
Walisema Babu. So Obinna, wacha nikuambie ndugu yangu. In after Oginga kukufa, after Oginga amekufa, ilikuwa vita kung'ang'ania Ford Kenya.
Gaucho, stop going to the history of vita kung'ang'ania.
Nataka nikuambie, lazima, hapana, lazima tujue.
Sikia, hiyo vita, Gaucho.
Hakuna haja, hakuna wache kama Babu ona, kama Babu ni ako na influence na watu wanampenda vile wanasema watu wanampenda. Kwa nini ulete confusion basi ndani ya party? Kwa nini kama hao watu ushawashinda, umeshinda Mbadi, umeshinda Junet, umeshinda Gladys Wanga, umeshinda hao watu wote wa Kinoburu, wewe ni strong boss. Alama si machungwa peke yake, tuko na avocado ni alama, tuko na mapera ni alama. Kwanza Wajaluo wanapenda samaki.
Okay, I get where you're going.
Enda uanzishe alama ya samaki, then tujue ya kwamba enyewe Babu.
Okay.
Lakini huwezi niambia ya kwamba Raila Odinga wakati alifeel ya kwamba mimi siwezi kaa ndani ya Simba, alienda na Tinga na akapasua barabara na akapasua Kinorengo. Mtu afanye tu hivyo Obinna. Nyinyi wewe akuweke Secretary General ya mapera, ona akuweke Secretary General ya mapera, Ili ukikuja hapa usi stress mimi, aweke wewe secretary Jamvera, then tujue sasa juu ni popular kuliko wakina Wanga, ni popular kuliko Buru.
Soon and very soon.
So fanya hivi. Hiyo ndio kitu mtatusaidia. Lakini hii mnapigana kwa nyumba ya wenyewe.
Gaucho, Gaucho, acceptance is the first steps of recovery.
Yeah.
A lot of you guys in ODM are in denial that at the moment Babu has more power.
Owino, sisi kwa nini wamejificha? Kwa nini wamejificha ndani ya ODM?
Skia, at the moment, a lot of people in ODM are in denial that Babu has more power than all of them combined.
Ah, bwana.
Okay? And Sifuna is the same. And Winnie and Caleb Amisi and whoever and the next and the next and the next. And even Orengo.
Hata Sifuna wako popular.
Yes, he is.
Leo ukiweka nini pale, inaitwaje hii kitu nakulanga, nini sana, mbuzi. Uweke hyena pale na uweke mbuzi, watu wanajaa wapi? Mimi nimekuambia Obinna juu nataka kuwa secretary general ya chama ya Babu. Si next week.
Nani anataka kuwa Secretary General?
Oh, utakuwa spokesman ya chama.
Oh, mimi.
We, ama utakuwa spokesman ya hiyo chama.
Oh, okay, that's interesting.
Si muite press conference next week, museme alama yetu ndio hii.
Okay, you know that thing that you guys are doing is this thing for, you know, it's a setup for, you see, Babu decides to leave ODM today and says, "Okay, good, I'm done, I'm going here."
Vile wewe umeweka alama yako hii.
You are the same same people come and say, "Unaona? Ungrateful people. Baba amefanya." It's a setup. You guys are just setting up the guy.
Bwana, usifai kuogopa.
But now,
Ufai kuogopa. Raila face Orengo, Wamalwa kijana, wakina sijui nani aliwa face na akaenda, wakina Luoch Polo aliwa face.
so the decision for his political career is entirely his. I'm not his political advisor, but I'm in the media and I'm an observer.
Bwana unampi
And I see what is happening. I see the trend. I see the people. Aya, let's do a very simple thing. Si social media ndo hii.
Kenneth alikuwa na watu ama hakukuwa na watu?
Si social media ndio hii.
Peter Kenneth 2013 alikuwa na watu kuliko Uhuru.
You can't compare.
Ako wapi? Si ilisemekana yeye ndio best nini MP Gatanga.
Let's do this. Let's do this. Who is your person in ODM when you feel like very powerful? Kingpin wako una feel ni nani?
Mimi kingpin yangu bado ni matanga ya Raila. Bado hakuna. Lakini na respect Oburu Odinga vile alipewa, na respect Junet na kina Wanga.
Nobody's disrespecting Oburu Odinga.
Yeah.
Nobody's disrespecting Wanga.
So
Nobody's disrespecting anybody.
kwa sahi Wajaluo ama party nini, kwa Wajaluo juu kingpin first ni kwa Wajaka ndio ende kwa tribe zingine. Kwa sahi Wajaluo hawana kingpin.
Who is the most likely?
Usidanganywe. Ha?
Who is the most likely?
Yao.
Aya, let me simplify it. Who is the most influential person in Luo Nyanza?
Unajua wachana ni mimi nataka hii kizungu yote unaweka. Ambieni huyu jamaa atoke aanze chama ndio nitajua. Hiyo niliambia, wacha inakuambia hapa. Mimi hakuna mtu babu alikuwa rafiki yangu sana. Tumeshikwa na yeye. Nilimwambia babu ndio watu wa, mimi hata mimi siku utatoka hivi ODM na uende hata by election Embakasi East na ushinde, boss utakuwa kingpin yangu. Lakini kama unapigana kwa nyumba wenyewe halafu mtu anakuambia kwamba wewe ndio nini, si utoke tu utangaze. Hata mimi nitakusaidia nyinyi kumobilize watu kukaa nyuma yenu mkitangaza.